Ujio wa simu bila shaka ulilemaza kiwango cha mapenzi ya saa za mkononi. Hata hivyo, katika zaidi ya mwongo mmoja ambao uliopita, saa zilienziwa sana na yeyote ambaye aliyekuwa akizivaa sana alionekana mtu mkubwa, kama vile Tobias Chanji anavyoripoti katika makala ya leo ya Zilizopendwa.
Kila mtu aliyekuweko kabla ya miaka ya 90 anakumbuka aina za saa zilizokuwepo enzi zile. Kwa wale waliokuwa shuleni miaka ya 90 wanakumbuka saa za disco ambaye aliyekuwa nayo alikuwa na tikiti ya aidha kuwa kiranja wa darasa au mpiga kengele bila mjadala wowote. Hata hivyo, kulikuwa na saa nyingi tu haswa za kutumia vishale.
Lakini wale wana uwezo walikuwa sana sana wategemea Seiko 5, Rado, Omax, saa namna hiyo hizo, Edox za zamani, Oris hizo za zamani.
Ile saa ambayo nimevaa naweza sema nimevaa ni Seiko. Na hiyo Seiko nilikuwa nimevaa kuhusu kwa kuna baba yangu ndiye alikuwa anafanya kazi kule Kenya Breweries. Sasa wakati alikuwa kuja nyumbani alikuwa amevaa hiyo saa, sasa ndio akaniachia.
Aliyevaa saa hakuwa mtu mdogo katika jamii, kwani hata gharama yake haikuwa ya chini hivyo. Aina ya saa iliandamana na hadhi ya mtu katika jamii.
Wakati huo saa ilikuwa ya maana sana. Maana ilikuwa watu wengine wanafanya kwenye makampuni, mashirika, mpaka saa ikiharibika afadhali asili atengeze saa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi mzuri.
Lakini katika enzi hii saa zilizopo zasemekana kuwa na thamani finyu.
Za zamani zilikuwa kitu safi, original. Ukinunua saa unakuta umenunua saa ya kweli, lakini siku hizi saa za sasa hazina kazi.
Saa za zamani ni saa nzuri sana. Maana kwanza ilikuwa saa zamani haiwezi kushika kutu kama hii niliyovaa hii. Hii nyumba yake haifade hii, ile chuma yake ni ile mzuri kabisa, lakini ya kisasa hii imeundwa kivaa baada ya muda inaanza kufade, inashika kutu, inaisha haraka, lakini hizi zinadumu sana.
Saa kama hii niliyoivaa inaweza kugharimu takriban shilingi 100,000, lakini naelezewa kuwa ubora wake haufikii saa za zamani. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.